Name of Jesus. Hata kama ulisikia sauti ya kutokufanikiwa, ile ni sauti tu, lakini ipo sauti ya Mungu mkuu. Fanikiwa. Mungu wetu anatutamania sisi tufanikiwa, anatuwazia mema. Mungu wetu anatuwazia yaliyo. Mungu wetu anatutakia yaliyo mema. Mema. Shetani siku zote ndio anakuwazia mabaya, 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 mabaya. Na ukikubali yale mawazo ya shetani ya kufuate, imekula kwako. Nakwambia usikubali wazo la shetani likakuvaa. Usikubali. Hata ukiona umekutamkia tamkia namna hiyo, unasema no, no. Mimi ni type nyingine. Wewe ni type nyingine. You are next level. You are next level. Wewe ni level nyingine. Wewe ni level nyingine. Sema nimepokea level nyingine. Nimepokea level nyingine. Unajua maandiko yanasema mauti na uzima huo katika uwezo wa nini? Na hao upendao watakula matunda. Sisi tunadumu kutamka ya kwamba sisi lazima tufanikiwe. Na lazima tuamini Yesu yupo ndani yetu. Na lazima ujue, lazima mwenyewe ujijue wewe ni mtu uliyebarikiwa. Lazima mwenyewe ujione ni mtu uliye. Nami ninakuombea au nakutamkia ya kwamba ukawe baraka kwa wengine. Kuwa baraka kwa wengine. Kuwa baraka kwa wengine. Kwa maana Mungu amekubariki wewe, wewe sasa kuwa baraka kwa wengine. Mungu anakubariki ili uwabariki wengine. Mungu anakupa hekima ili hekima uwape wengine. Mungu ameachilia afya ili uwatamkie wenzako afya. Haleluya. Pokea, pokea, pokea. Receive. Haleluya. Haleluya. Unajua Yesu bingwa sana. Unajua nachomshangaa Yesu. Kuna ule wimbo, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo. Namkuta nikienda dukani, nikienda shambani, ukija kanisani, ukienda sokoni. Na vile vile hata mtu akija nyumbani kwako atamkuta. Sio tu dukani, hata ukiingia nyumbani kwako namna hii unasema huyu Yesu namshangaa. Jamani, hebu tumshangae Yesu kwanza kwa kitu kimoja. Hivi alitoka mbinguni akashuka kwa ajili ya kutukomboa sisi na akaenda kuzimu kule akamnyang'anya shetani funguo ili sisi tuwe huru. Lazima tumshangae. Wewe una uwezo huo, wewe una uwezo huo? Wewe kutishia tu kidogo umeshaanza kuogopa namna hii. Lakini yupo mwamba Yesu Kristo ambaye amesema mimi nakufa kwa ajili ya hawa, naye ametukomboa pale msalabani. Na kwa kupigwa kwake Yesu mimi na wewe tumepona. Haleluya! Pokea uponyaji, pokea, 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 pokea. Kwa maana kwa kupigwa kwake mimi na wewe tume, na alifanyika maskini ili mimi na wewe tuwe. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Receive, receive, receive. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Lakini kumbuka jambo moja, Yesu hakuwa maskini, alifanyika tu, alipretend, alijifanyisha tu ya kwamba ni maskini.
ili ampige upofu nani? Adui. Akamnyang'anya funguo ili sisi tuwe huru. Kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru. Mimi maombi yangu wewe uwe huru. Kuwa huru kimaisha, kuwa huru kifedha, kuwa huru kindoa, kuwa huru kimasomo, kuwa huru. Amen. Yesu mwema sana. Mimi nikianza kufikiria tu uwepo wa Yesu yani naishwaga pause. Kwa maana asingekuwa Yesu leo usingekuwepo hapa. Uongo kweli? Uongo kweli? Usijidai tu, mimi mjanja, mimi unajua mimi natumiaga neti ndio maana siugui malaria. Toka zako, ni neema, unaishi kwa neema. Kuna majitu hayana hata elimu lakini yana fedha kama hayana akili nzuri. Mwambie mwenzako neema tu. Haleluya. Kuna watu wampiga kitabu wewe, lakini kuna mtu tu mwingine ana ka certificate tu alisomea sehemu ka certificate tu, lakini life lake linapoenda. Nami nakutangazia favor na kibali. Ukawe na kibali kila eneo unaloenda, okoto likufuate na mema ya kufuate. Yaani Yesu, unajua Yesu Bwana akishaamua kukupa kibali amekupa kibali. Kibali kikija kimekuja. Hata mtu azuie vipi, hata waweke mtu aweke nini? Uzio ili usifanikiwe. Madam Yesu amesema ndio, hakuna asemaye hapana. Na mimi nakutamkia kila kitu kiwe ndio kilichochema. Kila aliyesema hautafanikiwa atakuona. Ndio maana Mungu amesema hivi, andaa meza mbele ya watesi. Mungu anasema ameandaa meza mbele ya watesi. Mtesi wako aliyekuwa anategemea akuone una njaa, natangaza atakuona una sheheni, atakuona una mema. Mbele ya watesi utaanza kula mema. Kula mema, kula mema, kula mema, kula mema. Mbele ya mtesi wako kula mema. Haleluya. Maandiko ni mema, ni mazuri. Unajua Biblia inasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, akamwambia don't worry, don't worry, usiogope, usiogope. Hiyo ni upepo tu, hiyo ni sauti tu ya adui, lakini kuna jema lipo mbele yako. Bwana akakuandalia meza, meza, meza mbele ya watesi. Kula mema. Jamani, upako wa leo ni wa nuru. Hii nuru inaenda kusababisha mambo mengi. Upako wa leo ni wa nuru. Mwambie mwenzako upako wa leo ni wa nuru. Na utaenda kusababisha mambo makubwa ambayo hata mwenyewe huyajui. Nuru ikipita sehemu, nuru ikipita sehemu, giza linakimbia hivi. Alafu unaenda kukaa juu ya meza, unaenda kukaa meza iliyoandaliwa mema. Katika meza kumeandaliwa fedha, kumeandaliwa chakula kizuri, kimeandaliwa mavazi mazuri, kimeandaliwa afya nzuri, kimeandaliwa magari na kila kitu. Bwana ametuandalia meza mbele ya watesi wako, mbele ya watekaji wako, kwa maheri sherari hashibasi. Haleluya. Leo najisikia kujawa nuru, nimejawa nuru, najisikia nuru, najisikia nuru. Hivyo unajisikia kujawa nuru kama mimi? I'm feeling light, I'm feeling nuru. Najisikia nuru, najisikia yani, hebu nikuambukize. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kwanza najisikia furaha, najisikia vizuri, najisikia kabisa kuna milango yangu mema imefunguka.
Kama mtumishi wa Mungu anaiona milango yake imefunguka, wewe je? Si zaidi? Pokea milango kufunguka. Kila mlango uliofunga ufunguke. Kwa maana kuna nuru inakuja kufungua. Nuru inakuja kufungua. Nuru haijai kuyachaga giza likae salama. Nuru ikipita, nuru ikipita, ule mwangaza una tena dakika moja. Hebu kwa mfano, hebu hizi taa, hebu zime mara moja hizi taa uone. Zizime tu mara moja hizi taa zetu. Sijui utazimia wapi hizi tu. Au mpaka uje huku. Hebu tuzime tu mara moja muone. Umeona giza. Angalia, asubiri, una haraka. Zima. Izime. Au na wasiwasi, si umeona kama kagiza fulani hivi, si ndio? Sasa mbona unaondoka? Yaani wewe nuru inapokuja ni dakika, ni sekunde inafanya pa, yaani ule giza. Hebu washa. Angalia ni dakika pa, tena. Yaani ni popote ulipo, popote ulipo, popote unaponifuatilia, popote unaponifuatilia ulipo, nasema kila aina ya giza lililokuandama na lililokufuatilia sana, leo kuna mwangaza mkuu. Maandiko yanasema ulituma neno na kuwaponya katika maangamizi. Natuma nuru popote pale, popote pale, popote pale mlipo, naagiza nuru, naagiza nuru. Giza.